So automatic tumebakiza Noble Rhymes. Unajisikiaje leo? Ushamjua nani utakuwa naye, si ndio?
Hapana.
Hujamjua?
Yeah, bado. Serious.
Ukiangalia angalia aliyebaki, sitakuwa ushamjua. Nani aliyebakia hapo?
I think.
Yeah, anaitwa Swahili Son.
Kwa majina halisi kabisa naitwa Semindu Rutengwe, ila kwenye rap na move kama Swahili Son. Na swali itakuwa kwa nini Swahili Son? Intention ya baada ya kuamua kufanya rap, my big intention ilikuwa tu ku break boundaries. Nilitamani mtu akiwa Kenya, mtu akiwa South Africa aweze kusikia tu my storyline na kunielewa. Kwa hiyo Swahili Son ilikuwa ni nativeness ya kujua this guy is from East Africa, ila hata kama mtu akiwa States, akiwa wapi. Kwa hiyo ilikuwa big aim ni kwa kuvuka boundaries, kwa sababu niliamini rap can take me to different places kwa kutumia njia tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo Swahili Son ndo ilipozaliwa pale.
Na asili yako ni wapi hapa Tanzania?
Asili kwa kuzaliwa Dar es Salaam tangu mtoto hadi nimekuwa, ila ukiongelea ukabila kwa maana ya baba mama, asili ya Mkwele upande wa baba na Msukuma upande wa mama.
Oh.
Yeah.
Sawa. So zaidi ya kufanya muziki unafanya nini?
Yeah, actually mziki ndo kitu ambacho I'm very passionate na ndo nataka ni iwe big financial freedom itokee huko, ila so far to 9 to 5 nimeajiriwa kwa sababu ya hiyo sekta yangu ya telecommunication. Kwa hiyo we are working, kuna kampuni nafanya kazi. Yeah, ndo maokoto tunapopata.
Na shule umesoma shule vyuo gani?
Chuo nimesoma St. Joseph, nilipiga diploma, then degree nikafanya DIT, ila sikufanikiwa ku accomplish my degree.
Okay.
Yeah, ila ndo nikapata kwa kutumia diploma ndo nikapata sehemu ya kuzungusha life.
So far movement unazofanya kimuziki kwenye hip hop ni nini?
Yeah.
Naona kuna Kali Vision kwa t-shirt yako.
Yeah, actually Calivision ilikuwa ni movement ambayo tulianzisha kwa sababu by any means ilikuwa ni ngumu kumwambia mtu avae Swahili Son, Swahili Son, Swahili Son. Ila kama creator, kwa sababu tunakutana na watu wengi. Leo tumekutana watu 10. You never know, from here 10 people, watu watatu tunaweza kufanya kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mimi kupresent a movement kuliko personal interest, ili mtu aweze kuplay part. Kwa hiyo Calivisionary actually tuna move as solo, ila the future inabidi iwe room ya watu wengi. It's not only rap, it's more than rap. Ndio maana umeona tumia fashion nini Calivisionary.
Yeah.
Maybe tunaweza tukakuunga mkono SNS tukuwa na yes.
Absolutely. Yeah.
Yeah.
Awesome, awesome.
Yeah.
Kimuziki umeshafanya EP, ulitumia EP fulani.
Yeah.
Niambie kuhusiana na content ambayo umeshafanya so far.
Actually straight tangu 2018 nilikuwa na drop mixtapes na mixtape tatu. So far the EP ni project yangu ya 4. Na mixtape ya kwanza imetoka 2018 inaitwa The Rising Sun, najiintroduce, naitaga The Genesis. Na mixtape yangu ya pili inaitwa Smoking of Feelings and Shit. Yeah, hiyo inaitwa the Evolution. Hiyo nimetoa 2020. Then mixtape yangu ya tatu nimetoa 2022 inaitwa Soulful Savage. Then EP inaitwa Emotional Pills. Ndo nimeitoa, ina haina hata 2 weeks tangu nimeiachia.
Okay.
Yeah.
Kwa nini uliamua kushiriki kwenye Mkali wa Bars?
The funny thing about Mkali wa Bars, that it's a blessing kwangu, sababu I usually don't do that.
Yeah.
Kama umeona I have a lot of projects, kwa nini I don't present them? Kwa sababu njia ndo ambazo tunaziaminia na nini.
Yeah.
Ila the good thing about ile ni kwa kwenye Emotional Pill tulichukua session tu, ngoma ilikuwa tayari. I didn't know about Mkali wa Bars. Then kuna director pale production na alipenda project, alisema hii Misunderstood, ilikuwa ni track actually. Hii Misunderstood itaenda mbali sana bro. Kwa ile clip walitag Dig Down na mimi nikaa nimetag tu. Then nahisi ni asubuhi au siku mbili nikaona umeni tag SNS kwako pale. Nikaona it's a movement fresh. Sikujua anything about Mkali wa Bars. Then nilipoona wameni tag Lifeguard ndo nikaelewa, oh, kwa hiyo this is a connection. Kwa ndo nikaingia sasa kuona what's happening, ndo nikaona crowd ya watu kibao. Na ukiplus na mamilioni yale yaliyowekwa nini.
Yeah.
Kwa energy nikaona da, it's a blessing the connection ilivyotokea kwamba sikuwa na information mpaka ilipofika kwangu nikaona it's very energetic.
Oh yeah.
Yeah.
Awesome. Na unatarajia nini so far?
Ukiachana na milioni, I still think kuna vitu kama navyokuambia energy, napenda kuongelea energy kwa sababu kuna vitu ambavyo tunaweza tukakutana navyo. Sisi ni creators, tunajiita miungu kwa sababu we create art.
Yeah.
Kwa popote utapokuta creators, ukiachana the million pia kuna uwezo wa kutengeneza hata milioni 100 hapo. Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo hopefully nategemea more blessings kupitia hapa.
Oh yeah.
No more intro now, we mastering shit. My info world, that's the war from the streets. Losing ties now, I'm riding with peace. Reminiscing pain that I wish life gave me time to refix, but shit on repeat. Nature resists, you shit what you eat. I feed you legit some alkaline dish. Paving bricks for timeless limit, building culture, we more conscious in it. Might be blessed, but lucky with shit. I went high with my rich, I'm sketching a script. My palm making history and victory sick. I live with a preacher, young with a my holy water spirit just made your blind thought I blink. Chose myself, no more siding with shit. Couple niggas question my future in this. I feel myself facing passion effect. Always cultivating for the thoughts, I'm that Cali connect. Niggas tryna link the address that end up impressed. Nazisoma kwenye kuta za nafsi, Kunta Kinte kwa fasi, najua haki ka hadithi ya Bunwasi. Mbele tume iliyohodhi binafsi, nyuma dhiki tegemea waasi, nishaiona nyakati, hala hiki shapumbazwa kinafiki, kuchokucho visasi, wamesahau walipotoka kisa sera ya ulafi, wakifuja miradi kimaridadi, washivuna mitaji, kibepari kinazi, hatuna budi kuvilinda kizazi. Kisa chambi chambi, mshika mfuko dhambi, kashanyia kambi, kweo nyeti wazi, mtoto kwenye utambi akimwaga radhi.